Taarifa zinazomhusu kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi kuondoka katika klabu hiyo zimezidi kushika kasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii na hasa mtaani pia kuna watu wengi wanazungumzia swala lake, na hii ni kutokana na kuja kwa kocha wa zamani wa klabu hiyo Cedric Kaze ambaye alikuwa ni kocha mkuu. Na usiku wa jana kocha huyo amewasili hapa nchini Tanzania, na taarifa zilizopo ni wazi anaenda kuwa kocha msaidizi wa klabu hiyo ya Young Africans. Lakini ukumbuke Nasreddine Nabi, kuna taarifa zilizotoka hapo awali kwamba amepewa mechi mbili tu, kama klabu ya Yanga haitopata matokeo mazuri basi ataondolewa katika klabu hiyo, na hii inaenda kudhihirika kwa hiki ambacho kinatokea hivi sasa. Kocha Nasreddine Nabi mechi ambazo alipewa amebakiza mechi moja tu ambayo ni mechi ya dabi ambayo inatarajiwa kuchezwa tarehe 25 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2021 ambayo inawakutanisha Simba na Yanga. Mechi iliyomalizika ilikuwa ni dhidi ya Rivers United kule nchini Nigeria, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Mechi hiyo klabu ya Yanga walipoteza na kufanya kuondolewa kabisa katika mashindano ya klabu bingwa mwaka huu. Taarifa zilizopo ni kwamba kocha Nasreddine Nabi ni kocha ambaye siye mtu wa kuendeshwa endeshwa, yeye ana misimamo yake. Kuna vitu ambavyo ameshavihitaji katika klabu ya Yanga vifanyike na vingi vinakuwa havifanyiki. Ukija kuangalia hata katika usajili wa wachezaji, yeye kuna wachezaji baadhi ambao hakuwahitaji, lakini kutokana na vile uongozi wa Yanga unavyohitaji tofauti na yeye mwalimu anavyohitaji katika kufundisha wao, kuna wachezaji wamewasajili ambao yeye hakuwahitaji. Pia ukija kuangalia lile tukio ambalo lilitokea nchini Nigeria, nalo limekuwa ni sababu kubwa sana ya yeye kuendelea kushikilia misimamo yake kwamba anaingiliwa paka katika utendaji wake. Swala lililotokea Nigeria la klabu ya Yanga kubadilishia mavazi au kufanya maandalizi ya kuingia uwanjani wakiwa katika benchi la kupumzikia ni swala ambalo liliwagusa watu wengi. Lakini sasa kitu ambacho kinasemekana za ndani kabisa zinakwambia, kinachosemekana kwamba ile kauli ya kila mtu kuzungumza bila kufuata utaratibu unavyotakiwa kwenye klabu ni kitu ambacho kinamkwaza sana. Inaonekana pia kuna dharau ambayo inatendeka, kwa sababu ukija kuangalia Haji Manara alikuwa anazungumza kwamba hatuchezi kwa sababu hawajaleta vyeti vya kuweza kuthibitisha kwamba wale wachezaji kweli wana COVID. Sasa Haji Manara yeye ni mhamasishaji tu na ni msemaji wa klabu, hana mamlaka ya kuzungumzia kwamba klabu hii haitocheza mchezo huu. Yeye si mwalimu, yeye ni mtu wa kuhamasisha tu. Hakupaswa kutenda kile ambacho alikuwa anakisema kule Nigeria kwamba kuhamasisha kwamba mchezo ule hautachezwa. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi na mengi yanazidi kuzuka, lakini taarifa ambayo inatakiwa ikukae kichwani paka hivi sasa ni kwamba kocha Nasreddine Nabi amebakiza mchezo mmoja tu ambao ni wa ngao ya jamii wa dabi ya Kariakoo ambao unatarajiwa kuchezwa na Simba hivi karibuni. Kwa hiyo kocha akimaliza mchezo ule tarehe 25, baada ya hapo mtasikia habari zingine. Kocha huyo ataondoka katika klabu hiyo, na taarifa ambazo zinakuja kabisa kwamba ujio wa Cedric Kaze ni kuja kushika nafasi ya kocha mkuu, kwa sababu Nasreddine Nabi lazima aondoke katika klabu hiyo ya Yanga. Utakuja kuniambia baadaye baada ya hiki kitakapokuja kutokea, kwa sababu huyu kocha Cedric Kaze alikuwa ni kocha mkuu, saizi amekuja na hawataki kufunguka kwamba inakuwaje. Ukija kuangalia kocha Nasreddine Nabi hana msaidizi katika benchi lake la ufundi, na hizi fununu ambazo zinaendelea, kocha Nasreddine Nabi anaondoka, basi Cedric Kaze yeye anakuja kushika nafasi ya kocha mkuu wa klabu hiyo ya Yanga. Haya yanayoendelea hapa Tanzania huwa yanajirudia mara nyingi sana. Kitu ambacho kinazungumziwa kwa asilimia kubwa sana, basi ujue kina ukweli, kwa sababu hizi taarifa huwa zinatoka ndani ya uongozi wa klabu kabisa, lakini kuna watu ambao wanazivujisha kabla ya wao kutangaza. Kwa hiyo hizi ambazo nakupa wewe, endelea kukaa nazo, tuna majibu yake utayapata baada ya mchezo wa ngao ya jamii kumalizika, utaona kitachotokea. Wewe endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5. Pia usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.